Okay.
Na leo tutaangalia kwa wale ambao unakuta kampuni imefilisika, inabidi ifungwe. Utaratibu kwa wafanyakazi na kuwaje? Sheria inasema nini? Ehe.
Safi.
Twenzetu.
Haya, tunaenda.
Okay.
Yeah, so wakati mwingine ambapo makampuni ya kibiashara yanafilisika au kufungwa, ikitokea hivyo kuna utaratibu ambao upo kisheria katika kuwaachisha wafanyakazi kazi.
Kazi.
So kupitia tovuti ya Sheria Kiganjani, imesema hivi: iwapo itatokea usitishaji wowote wa ajira ya mfanyakazi kwa sababu za kiuendeshaji, mwajiri atatakiwa kufuata utaratibu ufuatao. Kwanza, kutoa notice ya kusudio la kupunguza wafanyakazi mapema iwezekanavyo. Pili, kutoa taarifa zote muhimu zinazohusiana na upunguzaji wa wafanyakazi uliokusudiwa kwa ajili ya mashauriano mazuri. Na mwisho, kushauriana na chama cha wafanyakazi kabla ya kupunguza wafanyakazi.
Okay.
Lazima wao nao pia waambiwe.
Wa yes. Lakini pia katika kuweka taarifa muhimu zinazohusiana na hilo jambo pia inabidi kuwe na mashauriano mazuri kati ya wafanyakazi na uongozi wa kampuni.
Na. Kweli.
Kisiwe kitu cha ghafla binvu.
Ile pap binvu.
Okay. Haijazungumzia hela. Hela.
Haijazungumzia hela mpaka hapo.
Sasa mbona sheria imeacha sehemu muhimu sana.
Yani hela iko mbele.
Sasa
Mimi nimetaja leo mambo muhimu ambayo yanapaswa wafanyike. Kwa hiyo kwenye mashauriano na mazungumzo ndio hela imo ndani.
hela imo ndani bana.
Sasa utashauriana na mazungumzo ambayo hayahusiani na pesa.
Hii issue ya hela ongeka nje.
Isiwe ndani ya mazungumzo.
Yaani iwe pembeni kabisa.
Iko pending. Haihusiani mazungumzo. Ukimaliza tunachukua.
Jamani ya Ndialo.
Jamaa huyu.
Connection Smart. Watu Smart.